Mimi nilimpenda nkampa vyote nkamsusia moyo, ya kunipenda aliniona zoba nilipo kwa loyo, siku zikenda hata vya kunipa kanyima uchoyo. Mimi nilimpenda yakanilipa kuntenda, yeah. Ila dunia duara mwacheni aizunguke, nilifunzwa busara kiburi nikiepuke, sindoka niona fala kanikana kweupe, ikimkuta misara mwambieni asijute, sijui ni nini kilichomfanya nitose, mi mawazo ndo namwaza siku zote. Biblia wapi? Ni zile Mungu lituweka sawa, sasa hivi mambo mbaya. Ujue yote tunaomba bwana, changamoto sana, brother anazingua. Bora watu tumchane tu. Akielewa vibaya tunafunika. Wewe na mimi, wewe na mimi, yeah, wewe na mimi. Nakumbuka tulivyokutana, ulinitazama sana, basi nami nikazama, kuibuka twapendana, penzi limekuwa fana, sio tena la kubana, mabibi ndo pressure, hakuna tena mambo ya kulizana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, bwana, you know what it is. This is how we do. Bwana, ukimwona Chacha Brown akishua kwenye mic hapo, jua kabisa kwamba kunayo maangamizi ya kutosha. Kama kawaida bwana, mimi niko na IMLORD bwana, tuko naye hapa, tunatamani kuzungumza baadhi ya mambo. Tumemkuta hapo studio. Lakini kubwa kuliko ambalo limeweza kutufanya sisi kuweza kumtembelea mdogo wetu ni baada ya kumwona miaka kadhaa au siku chache zilizopita hivi, mshikaji alikwenda ku vibe sana na magoma yake, lakini pia kuweza kuonesha uwezo mkubwa wa uimbaji. Lakini kwa kipindi fulani hivi imekuwa tu ghafla bin vu, mshikaji upo kimya, hatuoni hata zile challenges nini, mtu amepoa vipi, kaenda wapi? Wadau wamekuwa wakimuulizia, lakini pia na imani nawe kama ni moja kati ya mashabiki zake umekuwa ukijiuliza maswali mengi, IMLORD wapi? Japokuwa mwezi mmoja uliopita hivi tumekutana na Only One bwana pamoto sana, lakini pia tunaanzia kule Nilinde. Mungu akamlinda mshikaji na bado aliendelea kumwomba Mungu amlinde na kweli Mungu amemlinda bwana. Tuko na IMLORD hapa, tunabidi kuzungumza naye kufahamu yale ambayo amekuandalia mpaka sasa, lakini pia ni yapi ambayo amemfanya IMLORD kuwa kimya kwa kipindi fulani hivi. Mambo ni aje?
Kama dai sena, mshukuru Mungu niko poa.
Kama kawaida IMLORD, au kuna namna tumebadilisha jina mzee, maana wasanii na nyie nao waga mtuchanganya mzee.
Yes. No, ni wewe IMLORD. Hapo umepatia.
IMLORD. Na imani kwamba kuna namna bwana ulivuma mzee. Kuna namna kila mmoja alitamani kumjua IMLORD ni nani, lakini pia ulienda kuonesha ukubwa wako kupitia wimbo wako wa Nilinde. Ilifanywa challenge nyingi sana mzee. Natamani kuweza kufahamu kuanzia pale mpaka hivi mambo gani ambayo yamekuwa yakipita kabla tujaanza kupata historia kabisa kamili kuanzia mwanzo kule, ni yapi ambayo amekufanya ukae kimya hivi kwa muda mchache?
Da bro, ujue kazi ya mziki changamoto ni nyingi sana. Na ukiangalia kila mtu kwa sasa hivi anapenda mafanikio yake. Kwa nilipitia changamoto nyingi sana. Unaona hivi na hivi, nikaona da, mbona mambo mengi. Sikukata tamaa, ila niliamua nitulie. Niliamua nitulie kabisa kwa maana niliona kama mambo sielewi tena.
Uelewi bwana kweli IMLORD. Tunaanza pale Nilinde, umefanya na bimdada fulani hivi. Kuna namna mwanzoni hivi tulikuwa tunamuona IMLORD tu peke yake, lakini baada ya kuanza sasa kupewa zile challenges official kuhusu wimbo wenyewe tukaona kwamba kuna collab mule ndani. Natamani kuweza kufahamu ilikuwaje mpaka tunakutana na bimdada, afu kwa nini ikawa Nilinde?
Bimdada ni mtu ambaye mi nilizoeana naye sana bani. Nikaamua sasa ifanyike kazi. Sasa mi mambo ya gospel si unajua tena. Sasa dada ni mtu wa gospel sana, sasa ilibidi ipigwe vile kwa sababu mambo kuridhishana tena, watu mmependana afu mje mzinguane kitu kidogo inakuwa si poa. Nikaamua nihamie gospel. Sasa ndo pale nilipiga ila yote sawa, haujaniumba mi kwa kujigamba mimi. Yes, kwa ndo hivyo nini.
Ila yote sawa bwana, mimi navijua mzee bwana. IMLORD ulitisha sana mzee.
Kawaida kaka.
Idea kubwa itoka kwa nani?
Idea kubwa tuliiunda sio wenyewe.
Wote wawili.
Ila mimi ndo nilifocus sana, nilikaa ndani.
Gospel nitaitoa wapi? Nikabidi ni focus, kitu kikakuja bana. Nikaamua nipite humo humo.
Kuna watu la walikuwa wanajiuliza maswali kwamba IMLORD ndo kaanzia hapa au kuna namna before alikuwa akifanya kazi.
Da, before nilikuwa nikifanya kazi, so unajua tena founder ishatuimbia hizi kundi kundi zinaboa sometime.
Naamini.
Nilikuwa napiga na kundi fulani hivi. Lakini walileta mambo si mambo, tukajikataa kila mtu kivyake.
Kivyake.
Tulivyoenda sasa hakuna cha maana. Sisi wote kuulizana, wewe vipi mambo huko haiendi?
Sijapata.
Mambo mengi.
Naamini sana. Baadaye kwa ule uwezo wako wa uimbaji, kuona kipaji chako bwana IMLORD ana kipaji. Kuna namna kuna watu walikuhitaji mpaka ikafikia hatua ukafanya ile Nilinde.
Kuna watu walinitafuta. Ujue Chance Kivuruge bana, naweza sema alinisaidia ila kuna muda alizingua. Kwa hiyo kuna watu walinitafuta tulipo kwenda kila mtu kivyake. Nikasema Zari hapa, acha twende humo humo.
Pite.
Sikikubwa dua tu.
Kabisa. Kidogo kupitia Nilinde ile pale kuna kidogo ulinufaika kama IMLORD sasa msanii wetu hivi.
Ila ni kidogo ila sio sana. Kwa sababu siwezi sema mambo ambayo hayapo. Bora tuseme yale ambayo yapo.
Kabisa.
Kuna namna fulani ilileta picha, ila sio movie, ni picha tu. Zile za kuscratch imeisha hiyo.
Asante sana. Asante sana. IMLORD, na imani kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wakitarajia kwamba pengine ile Nilinde tutakwenda kuikuta kwenye channel ya IMLORD mwenyewe. Lakini kuna namna tunasikia ipo out. Tukija kutembelea IMLORD kule bwana tukutane na Nilinde yenyewe sasa. Ilikuwaje mpaka tukaikuta kwenye channel hivi ya TV?
Ujue Ga Power TV ile pale ilipostiwa kwa sababu ya kututafutia mameneja pale, tulikuwa bado hatujui tuanzie wapi. Bani Mungu kabless nikampata, ndo kila kitu tukasawazisha, ndo maana account ya IMLORD sasa hivi ipo.
Ipo. Sasa hivi tumesimama mzee.
Sasa hivi uhakika
Ko watu wajiandae kupata mabanga, itakuwa ni back to back hit kinoma hivi.
hakuna kuzembea tena, ile kuweka mambo slow hakuna. Kwa hivyo tunaweka huku tunalia magumu yetu kweli, huku tunawafurahisha vitu vyenu vile, mikono humu tu, hakuna kuelewa.
Asante sana. Haya bwana IMLORD, nimependa sana kwa sababu kuna namna bwana unanipa vibe. Kuna namna na vibe na magoma, lakini pia hata katika mazungumzo unanipa vibe. Mzee, baada ya Nilinde, kwa namna ulivyozungumza kwamba wewe mtu wa Bongo Flava, tunakutana na gospel sasa ndo tumewekwa collab, tunafanyaje? Hebu tuende kwenye gospel hivi. Lakini kuna namna ulishawishika sana nini, au kuna watu walikuforce kwamba bwana tupite kwanza huko?
Sio kuforce, mimi mwenyewe nilipenda ni.
Nilipenda.
Nikasema ya nini? Walisema pima kote pale patakapokaa, pita huko huko. Nikaamua kwanza nipime gospel, nikaona mambo yakaenda sawa, si kama bongo tu.
Naamini. Kuna namna hivi gospel inakuwa ni ngumu kuliko Bongo Flava.
Ila zote sawa.
Ila gospel kuna namna inabidi kwanza ujue Biblia kidogo, maneno ya Mungu hivi.
Biblia wapi? Si ni zile Mungu lituweka sawa, sasa hivi mambo mbaya. Ujue yote tunaomba bwana.
Naamini sana. IMLORD ninaiona sawa baada ya Nilinde, kuna namna watu wakupo wakitembelea hivi IMLORD, mbona tunatafuta wimbo hatuupate? Kuna namna tukaje tunashangaa hivi tunakutana na sawa. Kama mtu nalia kwamba kuna brother yako mzee bwana yupo Mamtoni huko, akusaidii, unaona brother? Si unaelewa hivi?
Changamoto sana, brother anazingua. Bora watu tumchane tu. Akielewa vibaya tunafunika, akiyaweka sawa.
Kuna namna, kuna tagi fulani hivi, kuna tagi watu hivi. Kweli.
Nilikuwa nawatagi watu waachane na zile nyimbo zao, sijui faranga, sijui kama hela haziokotwi. Waachane na yale mambo, wasaidiane, wasaidie watu bwana.
Naamini.
Changamoto nyingi kambi, afu ya hatuelewi.
Tutafuta mameneja afu wewe kwamba hela siokoti wapi na wapi bwana.
Inakuwa kidogo haileti picha.
Naamini sana. Kidogo ile sawa, kidogo tupe kidogo namna ulivyopita mle ndani.
Sawa sawa sawa, da ujue mashairi nayo yanapotea afu yanakuja.
Yapotea.
Subiri kwanza.
Wakati bwana akifikiria kwamba alipitaje mule sawa. Maana nilikuwa naiona picha yenyewe nikasema mshikaji mbona kama anahusu maisha yangu hivi. Kwamba IMLORD bwana, mama familia kidogo hali ya chini, kuna kaka zake tayari ashatangulia kule ambako kidogo zinaokotwa zenye thamani kimekuja.
Yes, kitu kimekuja.
Bwana tupite humo humo kidogo.
Vile wanavyosemaga kipatacho mtu ndo kipotezacho akili kabisa. Braza kwako naiona, kumbuka kwetu we familia tu, usiseme na kupa lawama, mwenye unelewa hali ya mama, ama unachotaka taarifa za msiba zikufikia ndo tume na kutolea, lakini braza sunelewa hali ya nyumbani maisha kama gari bovu, aliendi mbele ni wala nyuma. Fanya kitu mama na tufia usawa, kama ndo umeamua sawa.
Bana, hebu tu vibe kidogo hapo hapo, malizia nikisema saa. Malizia kama ndo umeamua hivyo. Niko na IMLORD bwana, mshikaji fulani hivi. IMLORD, kuna namna ukiwa unaimba namuona Ibra pembeni hivi mzee. Kuna namna anakuwa anakuinspire.
Sema yote matokeo, naweza kuwa naimba wamoja unaimba kama Ibra, wengine kama Vanilla. Kwa sasa mimi sielewi nasimamia wapi.
Kuna namna, kuna wimbo fulani hivi wa Ibra ulipitaga poa, nikasema au ndo mdogo wake Ibra mzee kazaliwa huku nyumbani. Kuna wimbo fulani hivi wa Ibra, kama nimeusahau kidogo hivi.
Mimi nilimpenda nikampa vyote.
Yeah bwana, uwapo waga unatisha sana. Hebu kidogo wape wadau bwana, leo ni siku ya kuenjoy.
Mimi nilimpenda nikampa vyote nikamsusia moyo, ya kunipenda aliniona zoba nilipo kwa loyo, siku zikenda hata vya kunipa kanyima uchoyo. Mimi nilimpenda yakanilipa kuntenda, yeah. Ila dunia duara mwacheni aizunguke, nilifunzwa busara kiburi nikiepuke, sindoka niona fala kanikana kweupe, ikimkuta misara mwambieni asijute, sijui ni nini kilichomfanya nitose, mi mawazo ndo namwaza siku zote, na wapi kari fresh roho isintoke, ona kuna pati wapi leo nikavae tutoke, nipo single.
Go bana. Kuna watu wana vipaji mzee, wewe una kipaji cha kuzaliwa, tumeforce kidogo hivi kidogo ya mazoezi.
Sio kuforce, nilijikuta kama nazaliwa nacho, kwa maana nilianza imba bado kitambo sana, nipo mdogo sana, nikajikuta nyimbo zote mimi naimba, hata zile nyimbo za shule nini sijui nini nini, umo umo.
Au vipi bwana? Na kitu ambacho waga nakifurahia kutoka kwako ni vile unachokimba wewe, mtu akiangalia taswira yako anakiona kabisa, ikiwa kabisa kwamba ni kuachwa, sema mshikaji kaachwa kweli.
Kweli.
Kuna kitu umejaliwa mwanangu kuonesha kile unachokiimba kabisa mbele za watu.
Kweli. Alafu maisha magumu yenyewe chata, sio uongo, tunapitia.
Au vipi? Naamini sana bwana IMLORD. Moja kati ya vitu ambavyo pia napenda ni vile ambavyo ukiimba, au vipi bwana, kuna namna pia unakuwa na ushawishi kwa watu, unaimba kwa hisia afu unakimaanisha kile kitu unachokiimba. Kuna namna, kuna wimbo wa msanii mwingine hivi ambao kidogo munoti kidogo kama power hivi ya Mbosso ambayo ipo on chart hivi sasa hivi watu wana vibe nayo, au kidogo ya Viola hivi. Kuna namna vipi umeisave?
Hapa pawa sema sio sana na kalili kidogo, kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia.
Kidogo.
Sasa mimi mwenyewe hali ngumu nifungie tena, sina kwa changamoto jamani.
Naamini sana.
Kondo hapo hapo hivyo.
IMLORD. Sawa bwana, IMLORD kupitia usanii wake sasa hivi kuna namna watu wanahitaji kupata vitu adimu sana, kama vile ambavyo ulianza kuwaonesha watu mwanzoni, ndio kipindi bado kuna ile nilinde. Kweli Mungu kakulinda mshikaji wangu. Andalia ambavyo tukae tayari kuweza kuvipata kutoka kwa IMLORD.
Sema niwaambie, kaeni tu makini, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia wali wetu, afu tunakuja na mambo yenu. Kama my only one kule nafurahisha nini zile, nakwambia mpenzi nipe chai kwa kachumbali, unipeleke kwenye sari ya mapenzi, kwa sababu unaona kwa hii sari yetu kama mapenzi hakuna hivi. Ukipendwa kidogo mamba ishaanza mimi nilimpenda, sasa si changamoto.
IMLORD katika uimbaji wake kidogo mapenzi anakuwa ameipa shanta kidogo sana. Yaani unakuwa kama umeapa big up sana mapenzi. Kweli wewe mtu wa mapenzi mapenzi sana hivi?
Mapenzi. No. Japo sio wanaume ila sio kweli.
Tunaimba tu kwa sababu idea zote zimepangwa.
Naamini. Kimaisha maisha hivi tukutane nayo hivi.
Maisha sasa huko ndo kwenyewe.
Kabisa.
Hali ngumu. Watu unatukuta tunakula majani, wewe unawaza mbuzi, kumbe watu hali ngumu baba. Unaona?
Ah, wala wewe kuna namna pia sasa kwenye uchekeshaji tukuweke sasa.
Hapana. Changamoto tu.
Au vipi bwana?
Unaona? Hali ngumu.
Sawa. Waga unaamini katika mapenzi?
Mapenzi. Dada siamini kwa sababu kesho unaweza kuwa unapenda. Dakika kidogo nimeachika sijui nini, demu kaniona hivi, kwa hiyo inakuwa mambo mengi.
Unaogopa?
Sasa najiuliza mimi nikizama huko umo umo.
Naamini. Bwana, kwa kuaga wadau, maana kuna namna watu wa Sadi TV bwana watafurahi kuweza kumuona IMLORD alivyowapa burudani kwa kuweza pia kuwaahidi kwamba watarajie vitu vikubwa, vitu vikali kutoka kwa IMLORD kwa sababu yupo rasmi sasa kwenye game. Management tunayo, tunatamba nayo, we nani ubishe. Akitaka kama hataki anaandamana bwana. Kidogo ya kuwaaga wadau kama utadondoshana kawimbo kako, lakini pia unawaaga na unawaambia bwana wasimame vipi.
Yes. Kwa sasa hivi sio muda wa kujiuliza nini mdogo wetu ulikuwa hivi. Eba ni changamoto tu. Ila mimi nipo kwa sasa hivi, mnipe macho na masikio.
Naamini.
Nakuja na kitu baba. Muwe tayari kunipokea kwa sababu tunahamia mapenzi zote ni changamoto kutafuta support kwenu.
Naamini.
Kwa hiyo mniweke nguvu sasa. Nipe chai kwa kachumbali, unipeleke kwenye sari ya mapenzi, unidekeze nkoleze lipenzi. Mimi na wewe, mimi na wewe. Mona Lisa, you know, sweetie, you know how much love, baby, you know. Unanichanganya na miuno. Uno, uno, go down, slow down, shake your body tight, nipele michezo ya chumbani. You know I feel it like that, forever baby you and I. Ooh, yeah.
Bana, kimombo kimepanda ngenge kilugaluga. Bana, kipaji bwana, una kipaji sana.
Asante.
Tuage bwana kwa kumaliza na wimbo wa Ibra mwingine mwingine hivi ambao tumenani. Wanakufanisha na mimi, nimekufanisha na Ibra. Kuna mtu anakufanisha na Vanilla, kidogo ya Vanilla basi kule ndani.
Vanilla, vanilla, du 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 du.
Mpaka tukumbuke sana. Basi twende na Ibra hivi unakumbuka bwana.
Ibra. Yeah. Ah, asalamu alaikum muungwana, mwambie vipi mambo. Mina baby hatujaanza jana, penzi toka kitambo. Bwana Yesu ashukuriwe Bwana kwa baraka zisio na kiwango. Bebi wangu sio muuza nyama, nami sio muuza tango. Zile biringe baba yoyo, ananipa vyote wala sio mchoyo. Zile oya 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 oyo, namwita sari wangu wa moyo, niacheni ringe na uridhisha moyo. Ananipa vyote wala sio mchoyo. Zile oya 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 oyo, namwita sari wangu wa moyo. Na kama kuna mnaotamani situachane, msubiri shetani apite.
Kidogo ya Kalunde hivi. Kalunde.
Kalunde twende tukaspeni mwandawe, ah, mwandawe. Ah, sema sikalili sana.
Naamini sana bwana, shukrani sana kwa muda wako mzee.
Asante.
Bwana, kwa dakika zote bwana ulikuwa nami East African Boy Chacha Brown bwana, tulikuwa na IMLORD. Bwana, hakikisha unapoiandika hiyo IMLORD usije ukaacha space. Hebu unganisha ile kama jina moja. IMLORD tunamalizana TZ inakuwaje?
Ah, IMLORD bure tu.
Bwana, wewe andika pale IMLORD, unakwenda kupata burudani zisizokuwa na kiwango, yani ambacho yani zile pale zimeanza toka kitambo. Kwa hiyo wewe bwana, kaa na tambo lako hapo kuweza kusubiria burudani kutoka kwake IMLORD. Bwana anakuambia siku hizi amekuja mazima mazima, semaga zile kimasomaso tumejitoa. We nani ubishe bwana. Kama kawaida ulikuwa hapo, niseme kila chenye mwanzo huwa kikosi mwisho. Ni Zenshen Mbavu Moya, lakini pia kushoto hivi namuona Dan Official. Tukiwa hapa kupitia Star Live tumezungumza vya kutosha na IMLORD, lakini pia ameweza kutoa burudani za kutosha. Naitwa East African Boy. Bye bye.
Sadi TV, in God we trust.